Anaandika kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na Kristo akiomba maombi yake wakati anamaliza safari kwa Yohana 17, anaomba anasema ili wawe na umoja, na anaendelea anaonyesha kwamba umoja huu ndio utakaofanya watu wote wengine wajue kwamba sisi ni wanafunzi wake. Amina. Amen. Kwa hiyo wimbo huu unazungumza maudhui ya kweli ya kanisa na kwa kweli laiti kama tungelijua, tungelikuwa na picha na tungelikuwa na ufahamu wa kujua mambo haya kwa kina zaidi. Natamani kuyajua zaidi hata mimi pia, na neema ya Mungu ipo ya kutosha itakayotuchukua na kutupeleka katika kina kirefu cha ufahamu katika kumjua Mungu wetu. Niombe ufunike macho, niombe kwa ajili ya neno na niwaruhusu Fountains of Joy. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu. Tumshangilie Bwana, tumpe makofi kwa ajili ya huduma yao. Karibuni tafadhali mkae. Karibuni mkae. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mkuu, wakati huu sasa tunaingia katika kuyatafakari kwa ufupi maneno yako, kwa sababu ndio uzima wa mioyo yetu, ndio hekima na ufahamu katika akili zetu. Basi tufungue Bwana fahamu zetu asubuhi ya leo tena, zungumza na maisha yetu, ili Bwana Mtakatifu tukaelewe kama ambavyo inakupendeza tuelewe, kama sisi tunavyojulika sana, na sisi tukayajue mambo haya, ili tukaishi si kwa jinsi ya dunia hii, lakini tukaishi na kutembea katika kweli. Tunalibariki jina lako na kutukuza katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Niwashukuru sana kwa ajili ya mambo yote ambayo yameendelea wiki iliyopita. Tulikuwa na maombi wiki nzima, ilikuwa ni maombi ya kikanisa na ni maombi yaliyokuwa kwa kanda yetu hii ya Mashariki Kusini, na tumeombea mambo mengi pamoja na virusi vya korona, kwamba Mungu aviepushilie mbali. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo Bwana ameweka neno katika moyo wangu la angalizo kwetu sisi kama familia, kama kanisa lake. Kuna mambo ambayo Mungu anatamani tuyaone na kuyatazama kwa usahihi tunapokuwa katika kumtumikia na katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Yawezekana kwamba baadhi ya mambo haya kwa kutokuyafahamu vizuri, safari zimekuwa za kuchosha na wakati mwingine kukata tamaa na hata wengine kujeruhiwa na kurudi nyuma. Lakini Mungu anatamani tufahamu kwamba ukweli wa dunia, the reality of this world, maisha haya, ukweli wa maisha haya ni kwamba yupo Mungu na ndiye anayejalisha peke yake. Unajua, kama ukitafakari maisha ya mwanadamu kama alivyojaribu kuyatafakari Suleimani, na akazungumza kwamba ametafiti sana juu ya kitu kinachoweza kumpa mtu furaha, akatafiti mpaka uenda wazimu, akajaribu kuwa kichaa ili aone kama anaweza akapata maana ya maisha. Kwa hiyo utagundua kwamba kama anavyosema katika kuhitimisha kwake, anasema maisha haya na dunia hii ni kujilisha upepo, maana mambo yote ni ubatili. Na mambo yote ya dunia hii ni ubatili kwa sababu kuna siku dunia itakunjwa kama karatasi na kutoweshwa. Amina. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kiko duniani ambacho sio ubatili, na ni mtu mmoja aliyemjua Mungu na aliye na uzima wa milele ndani yake. Amina. Huyo sio ubatili. Kila anachokifanya anakifanya kwa faida, kwa sababu anatambua mazingira yake, anajua maana ya maisha yake, anaweza kutafsiri kwa usahihi maana ya kanisa, maana ya majukumu ya kanisa na maana ya majukumu yake kama yeye katika jamii inayomzunguka. Hana mashaka kwa sababu Mungu ndiyo baba yake na tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kama kanisa la Mungu, Bwana ametuwekea mambo fulani ya msingi, na kama nilivyosema katika maneno niliyosoma kwa ufupi kwamba Bwana Yesu mwenyewe alionyesha njia kwamba kama tukishikana kama kanisa katika umoja, dunia itagundua kwamba hawa watu wako tofauti. Amina. Na hii ndio dhima au sijui kama ndio maana ya theme ya ujumbe wa Bwana asubuhi hii ya leo, umoja katika Roho. Amina. Na nitasoma mistari 6 ya kwanza katika waraka kama ulivyoandikwa na Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 4. Nitasoma Waefeso 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 katika jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Alisema mtume mmoja kwamba maneno ya Paulo lugha yake ni ngumu. Lakini kwa neema ya Roho Mtakatifu tunaweza tukaielewa. Amina. Paulo alipokuwa akiandika kwa Waefeso, moja ya barua ambazo zimebariki sana maisha yangu, alikuwa anawaandikia juu ya kweli ya Injili. Kwa hiyo unaweza ukaita Injili ya Paulo mtume kwa Waefeso, maana anazungumza mambo yote yatoka awali. Paulo anazungumza katika sura ya kwanza juu ya Mungu alivyotubarikia kwa baraka zote za rohoni toka hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anazungumza jinsi tulivyotengwa na yeye kwa uradhi wake mwenyewe ili tuitwe wanawe, tuwe sehemu ya yeye, yeye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kwa anaendelea kuzungumza juu ya neema katika sura ya pili na kueleza kwamba kwa hiyo Mungu ndiye aliyetuchagua, ndiye aliyetuita, sio mtu, sio sisi tulioanza. Na anasema kwa hiyo mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na anapokuja sura ya 4 anazungumza sasa kuhusu kanisa, na anazungumza juu ya mambo yanayoweza kufanya mwili wa Kristo ukue, maana kanisa amelifananisha hata Yesu mwenyewe na mwili, na sisi wote kama viungo. Sasa kama ningelikuwa daktari kama Everest pale, labda ningeliweza kueleza vizuri zaidi, kwa sababu ni kweli kabisa hata sisi tusio madaktari tunajua kwamba kama ukiwa huna mkono mmoja lazima umepungukiwa sana. Amina. Lakini wiki iliyopita tulimuona yule mfalme aliyekata magumba wenzake, na tukaambiwa ukikatwa gumba ili uweze kukamata kitu chochote. Kwa hiyo actually kumbe sio mkono tu, hata ukipoteza gumba umepunguziwa uwezo wa kufanya vitu fulani. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Hebu mwambie huyo aliye jirani na wewe, wewe ni ndugu yangu, nakuhitaji. Yaani usinione mimi kama mchungaji hapa nilipo, pasipo wewe siwezi. Kuna watu wanachukua muda wao kutuombea wachungaji na wana mzigo kweli, labda kuliko hata tunavyojiombea sisi. Pasipo wao hatuwezi. Tunahitajiana sisi wote pamoja kama Wakristo. Na kwa hiyo tunaona anapozungumza juu ya umoja wa Roho, na nitarudi hapo maana ndio mistari ambayo nitafocus. Anapokuja Chini kidogo anasema maana ya Kristo mwenyewe alipokufa alipaa, na alipopaa aliteka mateka akagawa vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio tunakuja mstari wa 11 wa sura hiyo anapozungumza kwamba akaweka wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu na wachungaji. Na anazungumza katika mistari inayofuata kwamba hii yote ni kwa ajili ya mwili wa Kristo, ili mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba hii jambo lote limebeba, yani umoja unabeba kukua kwetu. Kama ukijichomoa nje ya mwili, hata kama ukiwa na uzoefu wa miaka mingapi, mwendo wako sio mrefu sana, utazimika tu. Tunahitajiana. Haleluya, tunahitajiana. Lakini sio kwamba tu kama ukijichomoa, unaweza usijichomoe kwa kutoka nje, lakini ukajichomoa ukiwa umekaa hapo hapo kwenye kiti. Haleluya. Na kwa hiyo Paulo asubuhi ya leo anazungumza na sisi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, akianza kwanza kabisa na mazingira ya nafsi zetu. Tunapokuwa tumeitwa na Bwana, kuna mambo ya msingi ya kuyajenga katika tabia zetu, katika utu wetu, personality yetu. Kuna mambo ya msingi ya kuweza kuyajenga. Na kwa hiyo tunasoma mstari ule wa kwanza, anasema kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Maana wakati huo alikuwa anaandika akiwa gerezani, anaandika kwa wale watu ambao aliwashuhudia na makanisa aliyokuwa ameyafungua kama ile Efeso. Anasema mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Na mara nyingi mtu akisema uenende, unaweza ukashift haraka ukaenda katika sura ya 12 ya kitabu cha Warumi, mnapoambiwa msiifananie dunia, msifananie jinsi ya dunia hii, bali mfanywe upya, bali mfanywe upya katika nia zenu. Lakini hapa hazungumzi kuifanania dunia, hapa anazungumzia kumfanania Kristo. Haleluya! Yaani kama dunia iko kushoto, basi unaambiwa usifananie huku kushoto. Sasa hapa anasema tufananie kulia. Kuna tabia ambazo ni za muhimu sana, za kawaida, ambazo hata unaweza ukawa nazo hata kama hujakata shauri, kwa sababu wengi sana katika imani wanakwama katika tabia zao za kawaida, character, behavior zao, jinsi wanavyojibeba. Ameokoka vizuri, lakini bado ni jeuri. Yaani hata ukikaa naye ni mjeuri, hataki kuambiwa, haambiliki. Kuna mambo yana ukakasi katika maisha yake. Sasa hili Mungu analijua, sio dhambi ya kusema ni kitu cha ajabu na wewe uko tofauti na wengine. Wote tuko hivyo hivyo. Ndio maana neno linakuja kwetu sisi wote, toka mchungaji aliyesimama mbele mpaka yule mshirika uliyekaa unayenisikiliza. Lazima kama Kristo ameruhusiwa katika maisha yetu, Roho Mtakatifu lazima afanye kazi njema ya kuweza kutujenga na kutuweka katika nafasi iliyo njema. Wapendwa watu wa Mungu, watu wengine wamekaa katika familia. Mimi nimepata neema ya kuzaliwa katika familia yenye watoto 9. Haleluya. Kwa baba mmoja na mama mmoja, na wote bado tupo. Na mimi ndio mkubwa, kwa hiyo unaweza ukaanza kuniombea tu na kunihurumia. Maana mpaka nilipojikomboa na kuondoka nyumbani ndio zikaisha zile za Ray, mtoto analia nini? Na nilikuwa natumia jina la Robert zaidi zamani kuliko Ray. Mama ndiye alikuwa anapenda kutumia Ray. Wewe Robert, mtoto analia nini? Yaani hata kama hujui, na wewe uko nyuma ya nyumba, mtoto yuko mbele ya nyumba, Robert, mtoto analia nini? Na bahati mbaya hiyo amekukorofisha, alafu umemwambia we, alafu akaanza kulia, mama yake yuko mgongoni kwako. Watoto wakubwa tuna shida. Wangapi watoto wakubwa hapo? Wanyoshe mikono. Amina, hongereni sana kwa kuwa watoto wakubwa.
Zetu sisi ndio tunaofundishwa kupika chai hata kama ukiwa mvulana, na imetusaidia. Sisi ndio tunaofundishwa tukiwa wadogo kusonga ugali hata kama ni vivulana vulana, kasi tulikuwa watatu wavulana wa kwanza, tumesonga sana ugali. Na zamani hakuna kupeleka unga mzuri wa mahindi mashine, tulikuwa tunatwanga kwenye vinu. I said mimi nilikuwa expert. Of course nilikuwa na enjoy ile kazi, kwa nilikuwa naifanya kwa moyo sana, lakini ndio maisha yanavyokwenda. Na utagundua katika familia kila mtoto ana tabia yake. Mimi nimepata neema katika familia yetu, tuna pair moja ya twins. Hawa ni identical. Yaani kuna wakati siku moja mama yao aliwachanganya mpaka nikashangaa. Wanafanana kweli kweli. Na hasa walipokuwa wadogo wanakuwa ilikuwa ni shida. Shida kubwa. Hata wake zao walikuwa hawafahamu. Watoto walipozaliwa walikuwa hawafahamu, mwisho walikuwa wanamuita tu yule baba mwingine, kwa sababu hawajui, wakiwa hajui sababu ni huyu au ni huyu. Lakini I tell you, ni wadogo zangu nimekuwa nao, tabia zao ni mbili tofauti. Haleluya. Asubuhi ya leo Paulo anaanza kuzungumza juu ya ishu ya tabia. Anaposema mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, anazungumza habari ya unyenyekevu, humility. Kwa unyenyekevu. Wapendwa, sikiliza nikwambie, na uniwie radhi nitumie maneno haya. Wewe ni mwanadamu wa kawaida tu. Yaani usitubabaishe. Sawa eh? Yaani usitubabaishe kabisa yani. Ulizaliwa hukuja na nguo yoyote. Wewe ni kama mimi tu. Wewe usinibabaishe wala mimi sijiruhusu nikubabaishe. Sasa nimemaliza kuzungumza, niliomba radhi kuzungumza hivyo. Unyenyekevu sio kitu cha kununua dukani. Na mtu anayenyenyekea sio kwamba ni mdhaifu. Kwa sababu hata Mungu anasema moyo uliopondeka huo hata udharau. Lakini Wakristo wengi ni wagumu. Yaani ni wagumu. Bahati mbaya ukimkanyaga kwenye feri atazungumza, atalaani mpaka anashuka, mpaka anapanda daladala bado anazungumza yule ndugu aliyenikanyaga pale kwenye feri. Yaani haachilii. Kama una shida hiyo, muombe Mungu akusaidie. Yupo Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia sisi wote, sisi wote. Na mtu ambaye sio mnyenyekevu, mambo anayoyafanya kwenye maisha yake yanamzibia vitu vingi vikubwa. Hata wanadamu tukiacha Mungu, hatupendi watu ambao ni kiburi kiburi, sio wanyenyekevu, wanadharau dharau, akikutazama kwa sababu yeye amesoma kuliko wewe, au amevaa shati la kitenge zuri kuliko lilovaa, au amevaa shati mtoni kama waliovaa vijana wangu. Afu mimi napenda sana vitenge. Naelewa vijana wakiona mtu mwenye kitenge sana leo hii mzee. Sasa kuna vijana wenzao ambao wanashona kabisa kitenge shati pamoja na suruali. Sasa haleluya. Hata makanisani tuna mmoja. Sasa ukimuona hivyo mpendwa, usianze kumpiga madongo kwenye familia, grupu la family lile. Kwamba leo tutaona kama atavaa vitenge, suti ya kitenge. Yaani najua kwamba watu wengine marafiki, kwa hiyo wanataniana, lakini nazungumzia juu ya unyenyekevu. Haleluya. Tunaponyenyekeana inatuunganisha karibu. Mtu mnyenyekevu ni mtu rahisi kumfikia. Yaani hata kama akiitwa mchungaji, huoni shida ya kumwambia shida yako, huoni shida ya kuzungumza naye, kwa sababu atakusikiliza kwa unyenyekevu. Wala kunyenyekea hakunifanyi nisiwe mchungaji, wala nisiwe baba nyumbani kwangu, wala nisiwe mama nyumbani kwangu. Mimi ni marafiki sana na wajukuu zangu hao wote sana, na wananiambia vitu vingine ambavyo inawezekana kabisa kwamba labda kwa mzazi ukielewi vizuri. Wanakuja wananieleza, tunaomba. Wanakuja wananiambia vitu vingine, nasikiza vizuri kama kweli nimeelewa na anasema kweli au ananifunga kama, maana watoto nao wana mambo yao. Lakini ukiwa mnyenyekevu, na sitaki kusema mimi ni mnyenyekevu, lakini watu wanakuwa na urahisi wa kuapproach. Tunahitaji kama familia kunyenyekeana. Amina. Tunahitaji unyenyekevu, tunahitaji kusikilizana.
Mtu akiwa na mambo yake msikilize. Inawezekana huna njia ya kumsaidia, msikilize, tie moyo. Tunahitaji sana kama familia. Pili, Paulo anazungumza kuhusu swala la upole. Anasema unyenyekevu wote na upole, meekness. Upole, mtu mpole ni mtu mtaratibu. Mzee Mzuma, samahani baba, karibu, karibu hapa mbele. Karibu, karibu hapa mbele. Samahani sana, sio kwamba nimemleta hapa kumfanya tamasha. Ni mzee mwenzangu, namfahamu siku nyingi, najua Ukristo wake na ninajua kwamba mzee Mzuma ni mtu mpole sana. Sio kwa sababu hana feelings, sio kwa sababu hawezi kukwazwa na kitu akachukia, hapana. Lakini kama Musa pamoja na maasira yake, Mungu alivyokuwa amemsifia kwamba huyu ni mpole kuliko wanadamu wote juu ya uso wa nchi. Upole ni quality nzuri. Huyu mzee ni mtu wa siku nyingi sana kwenye imani. Amefanya mambo kama angekuja hapa kutupa shuhuda tu, tungeshangaa kwamba kumbe tunakaa humu ndani na mtu mkuu sana wa Mungu. Lakini pamoja na unyenyekevu wake ni mtu mpole sana. Hata anavyozungumza vitu vyake anazungumza kwa upole. Nani asiyempenda? Anyooshe kidole. Nani anayempenda mzee Mzuma? Mzee Mzuma, watu wanakupenda sana. Amina. Ya, ni mtu mpole, ni mtu mpole. Upole sio unyonge. Upole ni quality nzuri. Hata watoto wako, majirani zako, wanafunzi wenzako watakuta tu wanakupenda, hawajui ni kwa ajili ya nini, lakini ni mtu mpole. Ni quality, ni sifa ya mtu wa Mungu. Na tukiwa wapole, mwendo wetu utakuwa rahisi sana. Lakini tukiwa wote, yani ndio hivyo moto, yani ushirika unakuwa una shida. Anazungumza jambo lingine la tatu, anazungumza, anasema kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, kwa sababu sisi ni wanadamu. Wakati ule Yesu alipoletea yule mama aliyekuwa amekamatwa kwa ajili ya uzinzi, akaambiwa wa kwanza kumpiga mawe, akaambiwa tumeamriwa kwenye sheria yetu mpige mawe, na akauliza akasema, aliwaambia tu ambaye ni mtakatifu hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wanadamu tuna asili ya kuhukumu. Yesu akawaambia Mafarisayo, toeni kwanza boriti. Hivi mnafahamu boriti ni nini? Nani ambaye hajui boriti ni nini? Nieleze kidogo. Kwa wote tunafahamu boriti ni nini. Kuna wengine wengi wanatikisa kichwa lakini hawanyoshi mkono. Nayo vile vile ni tabia, sio uungwana. Waungwana wananyosha mikono, nyosheni mkono. Boriti ni mbao. Kama umeshai kuona mbao ya 2x2 au 4x2, umeshai kuona mbao hizi tunazoezekea? Eti eh? Sasa ule ubao unaitwa boriti, na hasa ule wa 2x2 ambao unatumika kwa ajili kama mikanda tunaita kwenye ufundi. Ile ndiyo boriti. Sasa Yesu anapozungumza na Mafarisayo anawaambia toeni kwanza boriti kwenye jicho ili uone kibanzi, maana kibanzi ni kamvunjiko kadogo tu katoka katika ubao, si ndio eh? Kibanzi ni ubao ulikuwa labda unaukata halafu katika kapande kadogo. Sasa Mafarisayo wanaona kibanzi kwenye jicho la mtu, wakati kwake yeye analiboriti. Ndio tabia ya wanadamu ilivyo. Wanadamu ni watu wa ajabu kweli sana. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja wa karibu, yaani ni mkali yule jamaa. Kama kwa mfano amekupa shilingi 2000, akwambia bwana, naomba ukaniletee soda, alafu ukachelewa kurudisha chenji yake 1000, anachukia. Wala sio kwamba atakuuliza tu kwamba chenji yako iko wapi, anachukia. Lakini yule bwana hata umpe shilingi 10,000 ameinua kitu cha 500 akurudishie chenji.
Sasa kwa sababu namfahamu na mtu wa karibu, kamuuliza siku moja, wewe bwana, wewe ungekuwa unaona uchungu wa hela za watu wengine kama za kwako, yaani ungekuwa mmoja wa watu safi sana. Lakini ndio hivyo tu, yaani ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu. Wanadamu tuna mapungufu, hata mimi, na wala hayajifichi, na kuna mengine mnayajua, hamniambii tu. Sio tabia nzuri kwenye familia, tunatakiwa tuambiane. Mimi sichukii kuambiwa. Lakini uje kuniambia private, usinilipue kwenye kadamnasi eti. Sitajisikia amani sana. Lakini ukiniambia umeniita, ukiniambia bwana mchungaji, suruali yako imekaa vibaya, sasa ni kitu cha kunisaidia wapendwa. Mtu anayekuambia kuhusu tabia yako mbaya anakusaidia, sio mtu mbaya. Kwenye familia lazima tuambiane, eti lakini sio kuhukumiana. Na mtu akikosea basi asionekane kama vile yeye tena ndio yani ganda la muua la jana. Amekwisha huyu, amekwisha kabisa. Na mwalimu asubuhi kwenye darasa alisema tena kuna wengine wanashangilia kabisa wakiona mwingine amepata tatizo. Kwa kuvumiliana, tuvumiliane katika upendo, kwa sababu upendo unapotawala katika moyo, glasi ya upendo, yaani nikisema glasi maana miwani, miwani ya upendo haioni ubaya. Eti yaani mtu akikukanyaga, unamwambia pole bwana, samahani, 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 nimeweka mguu wangu mahali pabaya ukakanyaga. Si ndio kweli? Kwani kukanyaga makusudi? Wewe lazima umeweka, wewe ndio umeweka mguu mahali pabaya akakukanyaga. Kwani usibadilishe kufikiri? Unafikiria hivi amekugonga kipi kipepsi? Umekaa kwenye njia yake, sio kwamba amekugonga kwa sababu anataka kupiga makusudi. Utakuwa mtu mwenye rehema sana katika moyo wako, lakini ni kwa ajili ya kuvumilia. Unapoumizwa, maana zipo, hebu rudi katika upendo. Hebu mfikiri Kristo na alivyotusamehe. Hebu fikiria wewe mwenyewe ulivyosamehewa mara ngapi, ili uweze kupata wepesi wa kuachilia. Haleluya, amen. Ni muhimu, ni muhimu uwe radhi, uwe na moyo ulio rahimu, wenye upendo. Ndiyo mapenzi ya Mungu kwa familia kama yetu ya DIC. Haleluya. Na anasema mstari unaofuata, mstari wa 3, najitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Jitahidini kuhifadhi. Hili anaonyesha linahitaji bidii, linahitaji jambo fulani la kujitolea. Hili la kuhifadhi umoja wa Roho, hili linahitaji kitu fulani ndani. Haleluya. Unajua wapendwa wa Mungu, kama kanisa la Mungu lingefuata kanuni za Yesu Kristo, labda dunia yote ingeshaokoka. Kwa sababu wale wapendwa 12 na wenzao wachache waliokuwepo pale karibu 120, kama wameleta injili mpaka huku kwetu mpaka miaka 2000 bado inahubiriwa, haijafa. Hebu fikiria tuna Wakristo wangapi leo duniani? Karibu nusu ya dunia nzima. Yaani hii dunia nzima hii Wakristo, kila mtu anahitaji kukamata mtu mmoja tu. Mchezo umekwisha, Yesu anarudi. Basi amesema hatarudi mpaka injili ihubiriwe kwa kila mataifa, si ndio? Umoja wa Roho. Kama ingelikuwa tunaishi katika ulimwengu wa roho, labda jambo hili lingekuwa dhahiri zaidi kuliko hivi hivi tunavyozungumza, maana tunaishi katika mwili ingawa sisi ni watu wa rohoni. Nafikiri wakati mwingine kama Mungu angetupa neema kama yeye tu ya siku moja tu, kama mchungaji ukisimama hapa unaona kila wazo la mtu, hata anayekutukana hapa anasema mchungaji, baba umesema sana bwana. Yaani karibu nusu saa nzima imepita mzee, tumeelewa mzee, kuna mambo mengine ya kufanya sio kusikiliza mahubiri peke yake. Ingekuwa sana na neema ya kuona mawazo haya, naamini hayapo hapa. Amina.
Habari hapo. Kama ingekuwa ni kile kitazama hivi, naona mawazo, naona kwamba mwingine hayupo kabisa, yuko Kariakoo, mwingine amenitizama hivi, kumbe hata kuniona wala kunisikia hanisikii. Amekaa tu hivi kwa sababu anafikiria nikitoka tu yule mwenye deni nitamkuta nyumbani. Sasa nitafanyaje? Nitarudi au nisirudi? Mambo mengi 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 yanayopita kwenye vichwa vya watu. Ingekuwa tutafanya, tusingekuwa na marafiki. Sasa kila unayepishana naye unamwona yuko rangi blue. Kila unayepishana naye unaona kuwa anaishi na mimi, huyu anaishi na mimi. Ingekuwa ni shida. Sasa Roho Mtakatifu anatuita tuishi kwenye mazingira hayo, kwamba tunapokuwa sisi ni watu wa rohoni, basi katika ulimwengu wa roho, maana Bwana wetu Mungu wetu yuko pamoja na sisi, basi tuwe weupe kama kioo, aone kila mawazo yetu, ili tuweze kuyaweka mawazo yetu mahali salama, ili tuweze kuweka maneno yetu mahali salama, ili tuweze kuweka matendo yetu mahali salama, halafu tuweze kusimama pamoja katika hiyo ibada, katika roho tuweze kusimama pamoja na kushikana, kama vile leo tulivyosema, wewe ni ndugu yangu, iwe hivyo katika mioyo yetu. Tuhifadhi umoja wa Roho. Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, tunapozungumza kuhusu kanisa kukua, kanisa kuwa na nguvu na watu wengi kuja kwenye imani, sio swala la mipango zaidi kuliko swala la kimazingira. Na nazungumzia spiritual environment. Kama DIC tutatengeneza mazingira ambayo mtu akiwa hapa anajisikia furaha, amani, anajisikia na ndugu zake. Kila atakayeingia hapa hatatoka. Nakwambia watu wanaweza kutoka hata miji mingine, katoka Kibaha huko Pwani akaja kuabudu hapa, kwa sababu akishafika tu anajisikia connected, kwa sababu mazingira yako sahihi, mazingira ya kiroho yamekaa vizuri. Anaona ile nguvu ya umoja, anaona kila anayemtizama hivi macho yake yanazungumza kama ni nakupenda, anakupenda kweli, sio mtu ambaye anazungumza na mambo yake mengine nyuma kibao. Lakini Ibilisi ili aharibu mazingira hayo, huwa anaingia kwetu sisi wenyewe na kuharibu mazingira. Lakini hebu tutunze mazingira hayo ili sisi wenyewe tufaidi. Tunaposema DIC family, iwe kweli ni familia, na hata Mungu mwenyewe mbinguni anaweka tiki kwamba hii ni aina ya familia niliyokuwa naiwaza ya watu wangu. Kanisa lile la kwanza walichokuwa wamefanya ni kuweka mazingira. Tunaambiwa hakuna aliyepungukiwa katika mazingira yao waliokuwa nayo, wote walikuwa mahali pamoja, wote walikuwa wamekaa wakiomba, na maombi yao yalikuwa yakisikiwa. Siku moja mzee Petro akamatwa kwa sababu Yakobo alikuwa amechinjwa na watu wakafurahi, kwa wakaona sasa nikamate samaki mkubwa zaidi, kamata Petro. Akatia ndani, alafu akaweka vikosi vinne, yani unapita geti la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ndio kamchukue. Hata kama ni kikosi cha Kirumi kwa Warumi huwezi kumpata huko ndani, ni mbali mno. Lakini Biblia inasema katika sura ya 12 kanisa likakaa na likadumu katika kumuomba Mungu kwa ajili ya Petro. Wakakaa wakaomba, wakamtafuta Bwana, wakaomba. Yani unajua watu ambao wako desperate, kwa sababu mmoja wa watu wao, mmoja wa familia yao amepatwa na jambo ambalo sio zuri. Ilikuwa kwenye magazeti yote, kwenye runinga zote, kwa sababu Petro alipotoka, kitu anachosema, atumia lugha ambayo ninaipenda sana, anasema kwamba Bwana ameniokoa kutoka katika mkono wa Herode na katika matazamio ya watu wote katika taifa la Israeli, la Wayahudi. Yani alikuwa watu wanatazamia kwamba ije Jumatatu, kwa sababu walipomkamata ilikuwa ni karibu na Pasaka. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa mikate isiyo chachu. Kwa hiyo hawezi kumsulubisha, hawezi kumchinja kama Yakobo. Wakaamua mweke ndani gerezani, sikukuu ipite, wafanye vitu vyao. Biblia inasema usiku ule ule wakati Kanisa linaomba usiku ule ule ambao kesho yake ilikuwa atolewe, alipokuwa amelala, malaika akaja akamgonga tu vibaya, akaamka hivi akaona mtu kabisa, lakini akawa hajui kwamba yuko kwenye maono au ni kweli. Ni yule mtu wa kumchelewesha akamwambia, simama twende, vaa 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 nguo zako, vaa viatu vyako tuondoke. Akaamka yani kama vile yuko kwenye ndoto, kap kap kap. Basi tukapita kikosi cha kwanza, tukapita kikosi cha pili, tukapita kila mahali, akifika hivi malango yanamfungukia. Mwisho kabisa lango la chuma linaloingia mjini likajifungua lenyewe, wakapita wakaingia kwenye streets. Kabaridi baridi kale ka alfajiri, yule malaika akaondoka. Ndio Petro akazunguka, anasema ndio nikagundua kwamba Mungu alimtumia malaika wake na amekuja kuniokoa. Kwa hiyo si ajabu hata kanisa lilokuwa likiomba hawakuamini kabisa kabisa kabisa. Ukisoma yule binti Roda alipokwenda kuambia ni Petro, yaani maneno anatumia matatu tatu pale, anambia wewe una wazimu, unazungumzia impossibilities, hakuna kitu kama hicho kinawezekana. Lakini mwisho kabisa akagundua ni Petro. Siri ilikuwa ni nini? Siri ilikuwa ni kanisa lililokuwa linamwakilisha Kristo kwa ukweli kwa ajili ya umoja wao. Walisimama pamoja, walipigwa pamoja, walikula pamoja, mioyo yao ilikuwa pamoja, na kwa kweli ndio iliyokuwa nguvu yao, kwa sababu mazingira yalikuwa sahihi, Roho Mtakatifu alionekana katikati yao. Wapendwa watu wa Mungu, siku hii ya leo ni siku yetu njema. Tutakuwa na kikao chetu, ni wakati kama wa kujitafakari, kujiangalia tena kama familia na kuangalia kule tunakokwenda na kazi kubwa ambayo Mungu ameiweka katika mikono yetu. Ni maombi yangu na imani yangu kubwa sana kwamba Mungu hataacha kukubariki katika mambo yote unayofanya na katika kazi zako, katika shule zako, katika biashara zako, kukubariki sana, lakini zaidi sana kwamba tupate kumfahamu na tupate kujifahamu, na ili tuweze kuenenda katika njia inayotupasa sawasawa na mapenzi yake. Bwana ametuitia umoja katika Roho, ndiyo mapenzi yake. Mungu wa mbinguni awabariki.